Mi natambulika kama Coach Elly au Coach Kassim. Naam, I'm the head coach of Progressive Academy. Naam.
Shukran sana. Unazungumzaje mechi ya leo? Kipindi cha kwanza umeongoza goli moja, lakini kipindi cha pili jamaa akapata red card na akatoka nyuma na akashinda. Pengine kitu gani kimefanyika?
Ni mchezo tu na fighting spirit, but mimi kitu chenye nitalia sana. We have a lot of chances but we didn't consider them to goals, eh? Actually first half hii game ilikuwa tuimalize tangu first half. Tumepata chances nane za wazi oe. So ilikuwa hiyo game tuisil first half, second half tukuja hapa tu just to represent ourselves. But wajua football huwanga ni kama shilingi, it runs. So it's a game of chance. We did our best but ilikuwa ni luck yao.
Tactically jamaa amewa outclass second half. Sasa ukiangalia jamaa ile system yake jinsi anavyocheza, jamaa ametumia spikes, anatumia flanks ambao ana kasi. Pengine wewe upande wako jamaa amekuzidia wapi hasa?
Mimi siwezi sema either kwa sababu ni player mmoja tu, conversion, eh? Conversion then na communication yenye ambayo ndo imelack pale nyuma tu kidogo, kwa sababu actually ukiangalia kama bao ya kwanza imepita katikati ya madefender wawili, kila mmoja hataki kuambia mwenzake man on au first ball ni yangu, so walikuwa they are flat foot, eh? So hiyo ball it was just a deflection na hawakuongea na hiyo ball ikapita tu katikati yao. Aya, second ball ni the same same mistake, unaona. So mi naona the most important ni kurejea tu kwenye bodi, tujaribu kuongeleshana, kwa sababu football si pitch peke yake. Out of the field, in the field, tuangalie makosa yako wapi, tujaribu kuelezana, but pia kulikuwa kuna miscommunication katika hao madefender juu wajua kama sisi sote ni watu wawili, lazima kuna mmoja wa kumark na mmoja wa kwa free. How comes yule jamaa atapiga ball, mimi wa nyuma ndo nje nichukue ball, inakuwa ngumu. Sawa sawa. So poor anticipation of that ball first, hiyo nitasema ni mistake ya kwanza wamefanya, but all in all game kwangu mimi sikuiona, kwa sababu nikiangalia hivi naona kama kuna siku tumecheza mpira hata mashabiki kila mmoja ameridhika ni leo. We pin up our opponent karibu dakika zote in full yani. So it's just a chance wamepata. Wajua naweza pata chance 10, mwenzangu akapata mbili, na hizo 10 zangu kakosa, naye akapata zile mbili na akaziweka ndani ya net. That is how football goes.
Na kumekuwa na tukio ambapo kipindi cha pili kuna kadi nyekundu imeweza kutolewa, na baada ya ile kadi nyekundu kumekuwa na delay ama mchezo umesimamishwa kwa muda, alafu mwamuzi amekuja akatoa kadi nyekundu na kulikuwa kuna wachezaji wanalalamika, wanasema hii kadi haikustahili kupewa yeye. Pengine hili tukio nalizungumziaje?
Mimi mwenyewe kama coach, ni kitendo chenye nimekiona hadharani, kwa sababu ule player ilikuwa off the ball, mpira umepita uko mbali sana, then katika hiyo movement yule jamaa amenroll hivi akampiga elbow na amempiga hapa akampiga kati ya hapa, so ilikuwa ni kitu yenye amefanya mbele ya watu. Wajua uwanja kama umejaa watu, kila mmoja hujui nani mwenye anakuangalia, so huyo lineman ameona wale mashabiki, kulikuwa kuna player mmoja mpaka imebidi ajaribu kureact kidogo kuonyesha hii haifai. Ule jamaa kaja juu, alafu pili sitoshe, ule jamaa alikuwa tayari ashabukiwa na kadi, sawa, dakika ya 17 alikuwa ashakula kadi ya mchezo. So ilikuwa ni mtu mwenye anacheza under pressure, kwa sababu game yenyewe imeanza katika imekuwa iko under pressure sana, ni hali ya kwamba hata wameshindwa mpaka na kujicontrol. So kumepatikana lots of cards because of ni hiyo pressure hawakuweza kuimaintain, na huyo jamaa alikuwa tayari amepata suspension, so unaona inakuwa ni ngumu. So amedhani yeye maybe hakuona, hakuonekana, lakini kumbe ameonekana na lineman, so imeripotiwa. By the way, huyo player ameumia, maanake mpaka sasa yuko hospitali. Unaona, so si kitendo kizuri. Football is about brotherhood, eh? Lakini sasa ikifikia pale it's not brotherhood. Unaona, inakuwa ni makosa kwa sababu after this then life it has to continue. Naam.
Okay, Progressive mmepoteza mechi ya pili msimu huu. Pengine kwa yule shabiki wa Progressive, kwa yule shabiki wa soka Malindi, tutarajie mechi zijazo, maybe approach itakuwa gani? Tutarudi kwenye drawing board tubadilishe mbinu ama itakuwaje?
Mbinu ya mchezo huwanga inabadilika na play, open play. Football huwanga ni the same.
So tactically wanga unaangalia kulingana na venye ninaanza mbinu yangu yenye nataka naanza na mfumo gani. So mfumo ni mmoja, lakini play ikianza wanga ina change automatic. Sawa sawa, because system is just numbers, eh? It's just numbers. It can change any time. Sawa sawa. Sio ati naweza nikakwambia mi kitu yenye nitasema washabiki ni kwamba ni wawe na imani tuna timu, kwa sababu wamejionea. Nimeona wengine wakicomplain pale, na hata ukiangalia hizo bao zenye mistake zenye nafanyia wao, kila mmoja ameona we have quality players na ni watu they can make a lot of change. Ni hiyo tu wajicompose na wafanye the right thing at the right time, na mengine yataendelea, but I believe mimi kama ni shida ni mimi ni error tu ndogo ndogo za maplayer wenyewe. So, wajua player huwezi ukampa pia umtilie kwa mdomo. Ah ah, si kazi yetu eh.
Anafaa jiongeze. Okay, safi.
Sawa sawa brother.
Nashukuru sana coaches na kutakia kila la heri kwenye mechi zako za halafu.
Inshallah brother, inshallah karibuni tena.